Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wana Kakonko, nyie ni mashuhuda kwamba chama chetu chote kimekuja hapa, na kimekuja kwa sababu moja tu. Bilago alikuwa na heshima kubwa ndani ya bunge na katika kazi zetu za kujenga taifa hili. Katika mkusanyiko huu hapo high table, sioni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, sioni kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Spika amekuja, ameondoka bila kufika hapa. Haya mambo yanayojengwa katika taifa hili yasipodhibitiwa na maombi na ukakamavu nyie wananchi, taifa hili litapotea. Huyu ni mbunge wa wananchi, amechaguliwa na wananchi, ana madiwani, alistahili heshima ya bunge, sio ombi. Bunge kushughulikia mazishi ya Bilago sio ombi ama hiari, ni lazima, kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria. Tumeachiwa msiba wenyewe, tutamzika ndugu yetu. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi wameondoka. Unajiuliza tunaishi katika taifa gani ambalo ubaguzi wa kiwango hichi unajengwa kwa rangi za vyama? Kama ubaguzi huu utaweza kuondolewa kwa sisi kujiuzuru nafasi zetu zote mpaka na mwenyekiti wa taifa, lakini taifa hili likabaki na mshikamano na undugu, tutafanya hivyo kesho. Undugu ni bora kuliko rangi za vyama vya siasa. Ndugu yangu mama mjane, tumekuwa na wewe hospitali. Mimi ni Mkristo mzuri sana. Mungu atakupigania. Biblia inasema mke akifiwa, mke anakuwa ni mme wake ni Mungu. Na nikuhakikishie tu, nimeona familia yako ina watumishi wengi wa Mungu, ina wachungaji. Ninaamini utakuwa na baraka za kutosha katika familia yako, kwa sababu kuna baadhi ya familia mume akiondoka, mama anapata wakati mgumu sana. Na namshukuru wakili ambaye alikuwa anafanya kazi na Bilago chini yake, amesema atashughulikia masuala yako yote, masuala yenu yote ya sheria. Tutahakikisha wewe na familia yako mnapata haki, mnapata baraka na mnapata weni kwa nguvu zetu zote na nguvu za Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Kutoka kijiji cha Kakonko, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma, Abdulkarim, Chadema Media.